Eh. Unanipata niko shughuli zangu ama? Hmm?
Wewe unasikiza wimbo za wanasiasa zikusaidie nini?
Eh, na hey, ukasema siasa na hii mwaka umejipanga aje? Next round. Unajua hapa di Bungoma Didmus naye amekuja, si mchezo.
Wacha nikwambie, si ati nikudanganya.
Mm.
Siasa yenye mimi najua saa hii ni ya yenye najua ni ya Biblia.
Biblia?
Yaani ya Musa na Abraham. Hiyo si siasa zingine mimi hata usiniambie.
Sasa siasa Biblia na hapa hivi yenye tunafanya ya sheria sasa inatokana na inazungumzia ai ai.
Ndio nimekuambia siasa yenye najua, siasa yenye najua saa hii ni ya Abraham na Moses ya Biblia. Si vitu zingine. Lakini tuachane hiyo. Si unajua leo landlord yako anarudi sasa, sijui umejipangaje vile tulikuwa tumeongea na captain akuja achukue hiyo ufa.
Sasa akirudi tufanye aje? Wewe akili yako iko sawa kweli? Mimi ni ufanye ukuje uuze atupe landlord pesa. Ai. Uko na zako bana OMUSUNGU.
Sasa nikuulize, utakaa na ufa na si tufungiwe nyumba?
Ai. Oh. Ah, enda uzako yenye uliacha nyumbani. Mimi yangu muone nimejipanga mpaka niko na maji matakatifu hapo kwa niambie niuze huko.
Sasa maji matakatifu yenye haikusaidia hata ukalipa nyumba.
Ai. Sasa utaona kama landlord atakuja nidai mwezi.
Ayafanya hivi basi, siuendeko tu hata sukari ya 20 hapa kutekhe kwa chai sikombe sila.
Mm. Umetoa njaa kwako kama ulete hapa. Eh? Ai.
Sasa basi wewe ujue vile tutakaa hapa hivi. Wewe wenya sa wikhala sa urumira bakhana chisilingi bakhwakho bikande ngo unapeana maharagwe. Hata nimesikia pia huko unachoteanga na ngela nini bana unga.
Na OMUSUNGU najua vitendo ndio napelekanga nyumbani huko mama anajua. Mama jana amenipigia simu. Ai.
Wacha ukweli tu isemwe, lakini ujue vile tutakaa hapa basi.
Ai. Hapana wewe OMUSUNGU wewe.
Ujue vile tutakaa hapa. Wacha mimi ninao uso kwanza.
Ah.
Ujue vile tutakaa kwa hii nyumba. Na mola huya basi. Hey.
Ai.
Hey.
We,
Rada ba, ni nini unanisukuma hivyo bro?
shida yako ni nini? Kila siku kila siku unakuja kunawia hapa hivi kwangu. Hmm?
Na wewe si wewe pia huwe changa kwa omena, sina kupeanga omena bana.
Sasa omena ninafanya ukuje unawia hapa hivi. Ni juzi tu nimepata omenao, umeweka sijui nini makamasi hapa hivi. Mate, sasa hivi umekuja hapa unaanza kunawia nawia hapa hivi kwangu.
Bro, unajua yako mara ya kwanza wewe ukikuja kwa hii rent kuishi hapa ndani mimi ndo nilikupatia unga.
Sasa ukinipea unga inakuwa excuse ya kunawa hapa kila siku.
Haya, wacha tufanye hivi. Mimi waliniletea yako mahindi hii muyaya, nataka kuanika huko kwa gunia. Sasa siwezi nawie huko kwa mlango yangu na nataka kuanika mahindi. Sasa nikaona ninawie kwako bana.
Mbona uweze enda kunawia huko kwako huko hivyo? Lazima tu hapa hapa tu kila siku. Na mimi utajuaje kama pia mimi niko na maharagwe nataka kuanika?
Ah, mwezi mwinyailanga bandu nyinyi kwenu mnatoa wapi mahindi bana na mnaishi kwa land?
Unanichukuanga aje? Cheki bro, usifike hapo, usifike hapo. Wewe uko na mlango yako hapo hivyo.
Usinisukume wasi. Eh, sawa.
Heshimu, tuheshimiane bana. Weka kwa mlango yako, nikae kwa mlango yangu.
Kama hapo ndo tumefikishana bana, hata usiniombeko unga wasi. Acha kila mtu akae kwake bana.
Ni sawa? Ni sawa basi.
Eh.
Kuna kisiagi huko hivyo sintendo kwa unanunua unga. Kwani wewe unanitisha tishianga na nini?
Oche wasi. Watu wengine mnanitishia, hata unajua mimi cowboy ya kwanza kukupea ukiwa kwa hii plot bana, ni mimi nilikupea.
Kwenda huko bana. Tutakosana bana bro ukianza hivyo sasa.
Umesahau mazuri ninakufanyia. Acha kila mtu akae kwake sasa.